What's up people, what's up fans, hali gani mpenzi mtazamaji wangu wa kipindi kipendacho cha Shika Bamba 5. Nikisema Shika Bamba 5 namaanisha ni 5 ya mkono, ikiwepo elimu, sanaa, burudani, michezo pamoja na hadithi. Yaani hiki ndo kile kipindi pekee ambacho kinaunganisha watoto wote ndani na nje ya DSM. Yaani kizungumzia DSM namaanisha Dar es Salaam, yaani wakazi wa Ilala, Temeke, Kinondoni pamoja na Ubungo wanaelewa namaanisha nini. Basi ule mtumbwi wa Captain Moz ulizama pande za Lugalo, all the way kutoka Lugalo nimekuletea kipaji cha mtoto ambaye ana uwezo mkubwa sana. Uli mdogo, uwezo mkubwa. Nisikuchoshe usinichoshe, ungana nami tuweze kwa pamoja tukatazame hiki kipaji cha mtoto. Kwa pamoja tunazima, tunawasha mara hiyo hapo.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka sana kusikia habari za korona. Nimechoka, nimechoka, nimechoka sana kusikia habari za korona. Korona imenitenganisha na wazazi wangu, sijui ni lini mimi nitawaona. Korona imenitenganisha na walimu wangu, sijui nikirudi shule nitawakuta. Hata kanisani leo ninashindwa kwenda kwa sababu hii ya korona. Hata kanisani leo ninashindwa kwenda kwa sababu hii ya korona.
Yeah, what's up people, what's up fans? Karibu tena katika kipindi chetu cha Shika Bamba 5 hapa hapa na The Super Brand Africa Mashariki, nazungumzia Itv. Ila kwa leo nina mgeni, nakwambiaje, ukisikia la mgambo ujue malizia mwenyewe. Okay, unaitwa nani?
Naitwa Godfrey Kyando.
Godfrey Kyando. Godfrey Kyando, una miaka mingapi wewe?
Na miaka 8.
Una miaka 8?
Ndio.
Unasoma kweli wewe?
Ndio.
Darasa ngapi labda, chekechea?
La tatu.
La tatu?
Ndio.
Okay, inapendeza zaidi. Sasa Geoffrey, ulijuaje, ni lini uligundua kuwa una kipaji hiki cha kuimba?
Nilijua kwa sababu nilisikia nyimbo na mimi nikavutiwa kuimba na mimi nikaimba. Hapo nikajua kwamba mimi nina kipaji.
Ah, kwa hiyo ulisikia kwenye nyimbo fulani ambayo ilikuvutia na wewe kuimba. Unaweza kumbuka labda hiyo nyimbo?
Eh.
Inaitwa
Maisha Haya.
Maisha Haya. Ameimba nani Maisha Haya?
Ah, huyo aliyeimba simkumbuki.
Okay, lakini unaweza tuimbia kidogo tuisikie nyimbo?
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Okay, stay tuned. Ndio hii hapa ngoma.
Maisha haya ni mapito tu, hali hii ya sasa ni kwa muda tu. Mshindi wangu yu karibu nami, mtetezi wangu yu hai, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitabaki kama nilivyo, sitamani vya wengine, najua ni darasa navukishwa, imani yangu iko kwenye kipimo, najua ninapita tu, sifananishwi na mapito ninayoyapitia, naamini yule aliyeruhusu nipite, sitabaki kama nilivyo.
Ah, kumbe unazungumzia nyimbo hii. Okay, wapenzi watazamaji wetu, nyimbo hii imeimbwa na Joel Lwaga, nyimbo inaitwa Maisha Haya.
Okay, umesema kuwa uligundua kipaji chako cha kuimba kupitia nyimbo hii. Okay, na nyimbo gani hasa ulitunga baada ya kugundua kuwa una kipaji baada ya nyimbo hii?
Hakuna nyimbo niliyotunga, kama nyingine niliyoimba kama nilisikia kwa waimbaji, nyingine niliyofuata ni hii sio ndoto yangu.
Ndoto yangu. Bado ni ya kwako ama ni ya mtu mwingine?
Ni ya mtu mwingine,
Mtu mwingine. Ameimba nani unaweza mkumbuka?
William Ilima.
William Lima. Okay, utatuimbia baadaye. Kwa sasa wacha tu focus na hii nyimbo ambayo umeimba msimu huu wa Corona. Hivi ulifikiria nini kuimba hii nyimbo ya Corona?
Nifikiria kwa sababu hii nyimbo inafundisha, sababu hii nyimbo ni sawasawa na maombi. Kwa hiyo tunamuomba Mungu atuepushe, na hii nyimbo pia inafundisha kwamba watoto tutulie nyumbani, tena wasizagaezagae mitaani. Ndio maana nikaona hii nyimbo niimbe.
Inaonekana mtoto na akili kweli. Labda unaweza tueleza kuwa corona ni nini kwa ufahamu wako?
Korona mimi ninavyojua ni ugonjwa.
Ugonjwa gani?
Ugonjwa ni ugonjwa wa korona.
Labda huu ugonjwa wa corona unaweza tuambia unasababishwa na nini?
Unasababishwa,
Labda uelezee kifupi ugonjwa wa corona unavyofahamu wewe kwa uelewa wako.
yani unavyoambukizwa. Unaambukizwa kwa njia ya hewa au kushikana mikono. Ukishamshika mtu mwenye korona na huo mkono ukapeleka machoni, korona inaingia ndani. Na sababu nyingine ni yani kwa hewa kama kuongea, yani ukikaa na mtu hivi na mtu huyo akiwa na korona, wewe huyo mtu akipiga chafya yale maji maji akakurukia wewe, huyo hapo utakuwa ushaambukizwa.
Moja kwa moja utakuwa umeambukizwa. Okay, unaweza tuambia kuwa ni dalili gani haswa kwa mtu ambaye ana corona?
Mimi ninazozikumbuka: mwili kuchoka, vidonda vya koo, kichwa kuuma, homa kali na mafua makali.
Na nyingine? Wow, umejitahidi hadi hapo. Labda tumalizie kabisa, unaweza tuambia kuwa athari zake za ugonjwa huu?
Yani
Yeah, jinsi gani tunaweza jikinga na ugonjwa huu?
kujikinga kama kuvaa barakoa au
Kingine?
kunawa mikono yako au kutembea na sanitizer.
Sanitizer.
Ndio.
Je, sanitizer ni nini?
Sanitizer ni kitu kinachoondoa vijidudu vilivyokuwa mkononi. Ukipaka sanitizer unaweza ukajipeleka yani mikono kwenye macho. Maana mtu ukishikana na mtu mwenye korona alafu usipopaka sanitizer ukapeleka mkono kwenye macho unakuwa umeambukizwa tayari.
Okay, sasa Geoffrey, turudi sasa kwenye nyimbo yetu hii ya corona. Okay, kwa ajili gani uliimba hii nyimbo?
Niliimba kwa sababu hii nyimbo ni maombi tu, yani tunamuomba Mungu. Na watoto wanapenda sana kuzurura mitaani.
Unawashauri?
Na washauri watulie nyumbani. Na tena kuna wakati nawashangaa watoto hata nikipita mitaani, yani hawachukui tahadhari yoyote, wanazagazaga tu mitaani, barakoa hawana, maski hawana, wanacheza michezo inaendelea. Na washangaa na wengine wanasema ugonjwa upo, ugonjwa haupo, na tuendelee kuchukua tahadhari.
Ni kipi kinachokuhakikishia kuwa ugonjwa huu upo? Unaelekea una akili hivi? Darasani unatoka namba ngapi?
Wakati yani mimi huko nyuma nyuma kwa yani wa chekechea nilikuwa wa kwanza, ila mingine sikumbuki.
Na kwa nini inaonekana unajiamini hivi? Kipi kinachokufanya ujiamini na bado wewe mtoto mdogo?
Kujiamini kwa sababu hii nyimbo ni yangu. Kwa hiyo nitakiwa niseme ili watu waelewe. Nikisema kwa kuogopa, yani watu hawataelewa kwamba mimi naongea nini. Kwa hiyo lazima nijiamini.
Na mpenzi mtazamaji wangu wa Shika Bamba 5, wacha tuicheki nyimbo ya Corona imeimbwa by Geoffrey, alafu tutarejea baada ya mapumziko mafupi. Kwanza iangalie, alafu utaniambia maoni yako.
Nimechoka, nimechoka, nimechoka sana kusikia habari za korona. Nimechoka, nimechoka, nimechoka sana kusikia habari za korona. Korona imenitenganisha na wazazi Korona. Hata kanisani leo ninashindwa kwenda kwa sababu hii ya korona. Bwana, wewe ndio mfalme, ukisema kitu hakuna kukupinga. Bwana, tunaomba utusaidie katika ugonjwa Bwana, utuokoe kama ulivyotuokoa katika ugonjwa wa Ebola. Bwana, jina lako ndilo kuu, hakuna mwingine kama wewe, hakuna binadamu anayeweza kukupinga. Haleluya.
Uko wapi? Uko wapi Mungu wangu? Iponye nchi yetu Tanzania.
Kama tulikukosea,
Kama tumekukosea, tusamehe Mungu wetu. Hakuna lililo gumu la kukushinda.
Mungu uko wapi?
Uko wapi? Uko wapi Mungu wangu? Iponye nchi yetu Tanzania.
Kama tulikukosea,
Kama tumekukosea, tusamehe Mungu wetu.
Mungu wetu,
Hakuna lililo gumu la kukushinda.
inaniuma sana,
Inaniumiza, inaniuma sana. Najua Mungu yupo, tutashinda.
Watoto wenzangu, tujikinge na gonjwa hili la korona, tuwe makini, tuwasikilize wazazi wanapotuambia tutulie nyumbani tujisomee. Watoto wenzangu, tujikinge na gonjwa hili la korona, tuwe makini, tuwasikilize wazazi wanapotuambia tutulie nyumbani tujisomee. Nawa mikono yako kwa maji yanayotiririka, epuka misongamano, usisalimiane kwa kushikana mikono yako, hapo ndipo utakuwa salama.
Uko wapi? Uko wapi Mungu wangu? Iponye nchi yetu Tanzania.
Kama tulikukosea,
Kama tumekukosea, tusamehe Mungu wetu. Hakuna lililo gumu la kukushinda.
Mungu uko wapi?
Uko wapi? Uko wapi Mungu wangu? Iponye nchi yetu Tanzania.
Kama tulikukosea,
Kama tumekukosea, tusamehe Mungu wetu. Hakuna lililo gumu la kukushinda.
inaniuma sana,
Inaniumiza, inaniuma sana.
naumia,
Najua Mungu yupo, tutashinda.
Ninalia, ninalia, Mungu wangu usiniache. Tanzania inalia, iokoe na korona. Afrika inalia, iokoe na korona. Bwana, tazama Inalia, watoto wa Tanzania tunalia Bwana, hatujui hatima ya elimu yetu Bwana, tuokoe, ndoto zetu zimevunjika Bwana. Tunaombea madaktari, manesi, wahudumu wa afya ili wawe salama. Tunaombea na walimu waendelee kutufundisha tuweze kufanikiwa katika malengo yetu Bwana. Bwana, tulitegemea tutakuwa maprofesa, wasomi wakubwa, tutakuwa wainjilisti, wachungaji Bwana, ila korona imetuzuia Bwana. Bwana, tunakuomba Bwana utuepushe katika ugonjwa. Tazama ugonjwa umeua watu wengi Bwana. Tazama nchi yako Tanzania inalia Bwana. Tunaomba Bwana utuokoe Bwana. Haleluya.
Bonge la ngoma, mpenzi mtazamaji wangu, kwa akili yako ninavyokuona, utafika mbali sana. Okay, uniambia unasoma darasa la tatu. Ndio au sivyo?
Ndio.
Okay, uliniambia kwa chekechea ulikuwa unatoka namba 1. Tuachane na chekechea. Kwa sasa hivi unatoka namba ngapi?
Yaani la pili na vingia la tatu. Nakumbuka nilikuwa mtu 35 katika watu 194.
Wow, that's amazing. Kwa hiyo umeacha gap kubwa sana huku nyuma. Okay, ili watazamaji wetu waamini kwa wewe upo darasa la tatu, wacha nikuulize maswali mbili tatu. Hivi 8 mara 8 ni ngapi?
8 mara 8. Hizo mara
3 mara 4?
3 mara 4 12.
3 mara 4 12.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
3 mara 2?
6.
6 toa 1?
5.
6 toa 1 5.
Ndio.
Kweli?
Ndio.
Acha kunidanganya wewe. Sasa wewe Geoffrey, darasani unapenda somo gani haswa?
Mimi ni hisabati na science na English.
Hisabati na science na English.
Ndio.
Kweli? How are you?
I'm fine, thank you.
What's your name?
My name is God.
Godi. Do you love singing?
Ndio. Hayo Kiingereza cha Tanzania hatujakifikia.
Safi kabisa. Hadi hapo ulipofikia umejitahidi sana sana. Uliniambia kuwa ukimaliza masomo yako unataka kuwa nani vile?
Mimi niko mwimbaji mkubwa kimataifa.
Kimataifa.
Ndio.
Okay, nje na uimbaji?
Nyingine ni profesa.
Profesa.
Ndio.
Safi kabisa. Ili uwe profesa lazima usome somo gani?
Mimi
Kwa makini, ehe.
ni science na hisabati na English.
Safi kabisa. Nje na kuimba, kuna kipaji kingine chote unacho?
Kipaji kingine mimi ni cha kuigiza, ila sio hivi vya kuchekesha bado yani sijafikia. Yaani cha kuigiza tu.
Wow, kwa hiyo unaweza igiza.
Ndio.
Amazing sana Geoffrey. Okay, sawa, nimekuwa umependeza, suti kali na kiangalia kiatu kinang'aa. Hivi ni nani amegharamikia kukuvalisha hivi?
Hivi ni baba.
Babako.
Ndio.
Je, babako anaonyesha support gani kwenye uimbaji wako wa muziki wa Injili?
Anaendelea tu kunisapoti.
Anakusupport vipi? Je, akuchapi kweli ukikosa siku moja mbili tatu, eh?
Nikikosea kwenye nini? Yaani inategemeana.
Ukikosea kwenye nini? Mtoto ana akili huyu. Sawa, labda siku umekosa kwenda shuleni kwa sababu unatakiwa kuwa mazoezini.
Yaani siku zote labda niwe naumwa au mimi kila siku lazima niende shule.
Haujawahi kosa shule kizembe?
Ndio.
Ehe, sasa unapataje muda kutenga masomo yako?
Huu muda hata nikitoka saa 10 naweza nikarudi nyumbani, nikabadilisha nguo, nikala, nikaenda kwa mwalimu. Situmii masaa mengi.
Kwa hiyo labda mazoezi yanaweza chukua muda gani?
Mazoezi yani kama masaa 2 au 1.
Mwalimu wako anaitwa nani?
Anaitwa Teacher Ima.
Teacher Ima.
Ndio.
Yeye anakufunza shuleni na mziki ama ni mziki tu?
Ananifunza yani ni mziki na yani hiyo wimbo mziki uko peke yake, ila ananifunza niwe ndani ya mziki, yani niende pamoja na mziki.
Tangia uanze kuimba labda umeshafanya matamasha mangapi?
Yani kwenye yani kama mialiko. Nakumbuka ni kanisani na sehemu nyingine, kwenye sherehe za kawaida tu za kushirikia shirikia.
Ukiwa unaimba watu wakiguswa, ushaipata zawadi kutunzwa labda?
Ndio.
Kwa mara mwisho ushaitunzwa, umetunzwa nini? Na umetunzwa labda
Mimi nakumbuka ni hela tu.
umetunzwa hela?
Ndio.
Kiuficho ficho ukituibia siri kama shingapi hivi?
Ni 61,000 ninavyokumbuka na zingine zingine.
Wanafunzi wenzako wanajua kweli una kipaji cha kuimba ama walimu?
Hawajui.
Kwa nini hautaki kuonyesha wanafunzi wenzako ama walimu kwa mimi Godi na kipaji cha kuimba na cha kuigiza bado? Kwa nini? Ama unaogopa?
Hapana.
Walimu washai kuchapa? Ushaichapa kuhusu kuimba?
La, sijawahi kuchapa.
Hivi Geoffrey bwana Godi, hao watoto ambao wenye kipaji kama cha kwako ambao wanajificha, mimi naogopa bwana, naogopa nikiji expose mama atanichapa ama baba atanichapa. Unawaambia nini wanaokutazama sasa hivi?
Naambia wasiogopa, wajionyeshe kipaji chao.
Kama wewe ulivyojionyesha. Hebu waambie umeshika Bamba 5. Waambie hivyo.
Nimeshika Bamba 5
Na nani? Na Captain Moz.
na Captain Moz.
Kwa hiyo hela za studio anatoa nani?
Anatoa baba.
Babako.
Ndio.
Ningetamani sana kupiga story na babako. Baba ambaye anakupendezesha hivi na bado anakugharamikia. Inaelekea huyu mzazi ana mapenzi ya kweli kwa mwanae. Na mpenzi mtazamaji wangu, sio uwezo wangu wa Captain, sio uwezo wa Shika Bamba 5, wala sio uwezo wa Itv Super Brand, ni uwezo wa Godi. Hivi Godi, kwa uelewa wako unaelewa nini kwa ukisikia neno album?
Album, yani album ni nyimbo, yani kama nyimbo, yani album yani kama kukamilisha nyimbo, yani bado hajakamilisha album, yani bado hajakamilisha nyimbo.
Hivi ushaijua ni nyimbo ngapi zinakamilisha album?
Ni nyimbo 8.
Nyimbo 8 inakamilisha album.
Ndio.
Godi, ni changamoto gani unazozipitia haswa ukiwa unatunga nyimbo labda hadi hapo ulipofikia kutoa nyimbo 5?
Changamoto hakuna. Yani ile siku ya kwanza nilikuwa naona kama ni changamoto, ila sasa hivi nishazoea kama kupandisha sauti nini.
Labda
Yani mimi changamoto ilikuwa kwenye studio.
wakati wa kuimba
Ndio, yani studio, yani kwa mfano ni siku za mwisho, yani ni siku za mwisho ile yani ile ni siku za mwisho mara moja unaweza kurudia mara 10 au mara 7.
ndio ikae vizuri.
Ndio, yani ndio inakuwa tayari.
Sasa Geoffrey, kwa kumalizia zaidi kwa wewe, ni mambo gani ambayo ungetamani kuyafanya kukamilisha ndoto yako?
Yani mambo yani yapi, yani niyafanye mimi.
Yeah, mambo gani ambayo unaweza yakamilisha kusoma hivi nje ya kusoma, mradi uwe Geoffrey kama Geoffrey, maana ulitamani kuwa mtu mkubwa, msanii mkubwa. Labda waeleze watazamaji wetu ni mambo gani ambayo unatakiwa ufanya hadi uwe mtu mkubwa hivyo. Maana mimi mwenyewe sijui.
Yani sana sana ni elimu. Hata kwenye Biblia amesema usiache elimu iende zake.
Safi kabisa.
Iko sasa hisabati, English na sayansi na vinginevyo.
Kweli. Kwa wewe darasani unapenda somo gani hasa? Unasema hili somo kweli.
Yani napenda masomo yani matatu tu. Ila yani ile line
Uliniambia mwanzo kuwa umeniambia Kiingereza, hisabati na sayansi.
na sayansi ni hivyo hivyo.
Kati ya hayo ni gani? Nataka moja tu ambayo nalikubali sana.
Mimi nalo likubali sana ni hisabati.
Hisabati, ambayo nimekuuliza maswali umeangamua.
Ndio.
Safi kabisa. Sasa ushajilinganisha na msanii gani hapa Tanzania wa gospel? Labda unataka kuwa mtu kama yule mwimbaji yule, maana mwanzo ulisema Joel Lwaga unapenda, ndio alikushawishi haswa kuingia katika sanaa ya muziki ulipokuwa mdogo. Labda ukubwani hapo unataka kuwa kama msanii gani hapa Tanzania kabla hatujaingia huko nje?
Yani mimi, yani hata wimbo maisha haya usitamani vya wengine. Yani mimi nikiwa mkubwa, yani Mungu akiniongoza Mungu akitaka niwe hivi nitakuwa hivi.
Ndio amekwambia kwa usitamani ya wengine. Sasa kuna huyu msanii Joel Lwaga ambaye ulitamani kuwa kama yeye mwanzoni hapo. Je, unataka kuwa kama mwingine gani? Maana wewe bado ni mdogo, bado kuna miaka mingi kufikia malengo yako. Je, hayo malengo unataka kufikia, unatamani kuwa kama msanii gani hapa? Ukiangalia kuna Flora Mbasha, Kuna Gosbet Goodluck, kama hivyo Joel Lwaga, kuna Rose Muhando, akina Boniface Mwaitege, nje hapo kuna Diamond, kuna Alikiba. Hivi unatamani kuwa kama nani haswa ukiangalia kwenye wanamuziki wao wote nimekutajia? Labda mwingine ambaye hayupo katika list niliyokuambia.
Mi sijui natamani, ila Mungu atakavyoniongoza ni hivyo hivyo. Mi sielewi nimchague yupi au nimwache yupi. Mungu atakavyoniongoza ni hivyo hivyo tu.
Ni hivyo hivyo. Na kwa nini ulifikiria kutunga hii nyimbo ya mwisho ambayo unaniambia ni wakati wa mwisho? Ni kitu gani ya.
Ni siku za mwisho. Kwa sababu niliona ni watu wengi wanataka miujiza, wamejibebesha mimaji, yani wanataka tu miujiza, yani wanataka muujiza wa haraka, hata kuomba hawajui, hata kusoma Biblia hawajui.
Wewe unajua kusoma Biblia?
Mimi najua, yani najua.
Niambie andiko moja katika Biblia unalojua.
Hiyo unasema Yohana 3:16.
Inasemaje?
Kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima milele.
Safi kabisa. Inapendeza mpenzi mtazamaji wangu. Yaani inastaajabisha na bado inafurahisha. Usiondoke na Shika Bamba 5. Nikitoka hapa nakwambia segment ambayo inafuata. Yote haya ni 5 ya mkono, elimu, sanaa, burudani, michezo, bila kusahau hadithi. Kuwa nami your host Captain Moz, that's my ID.
Mimi naitwa Athanas Kyando, mzazi wa Bwana Godfrey Kyando. Mimi kama familia kwa huyu mtoto tumekuwa kama baraka tu ndani ya nyumba yetu. Kwa hiyo kuanza kipaji mpaka kuanza alivyoanza mpaka tunakigundua ni neema tu za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo niseme kwanza amefanya kuwa baraka katika familia yetu, amekuwa ni baraka huyu mtoto kwa kuwa kila tukikaa mambo anayoyafanya yanaendana na kile anachokifanya. Kwa upande wa kipaji tulikigundua muda mwingi alianza kisikia nyimbo kwenye redio inaimba anaishika, basi yeye utakuta muda mwingi anarudia rudia kuimba. Kwa hiyo kwa upande wangu sikukutana na changamoto yoyote kwa sababu kipaji anacho yeye, kiko cha kwake, situmii yani gharama kwamba kunini, lakini kuna vitu aliniomba, baba nahitaji kujua mziki, nataka kujua nini, nikasema haina shida, tukampeleka shule ya mziki, huku vyote akawa anaendelea navyo. Hakuna changamoto niliyokutana nayo naweza nikasema. Kama nilivyojieleza awali hapo kwamba ana uwezo, amejaliwa kuwa na uwezo mwingi, anaweza kaimba, ana uwezo wa kuigiza pia hapo alipo, ana uwezo wa kuigiza. Ni kile ninaposema kuigiza kwa maana unamwona mtu anapokipokea kitu kimwambia na atakapokitenda. Hii nilikuwa ni alivyo baada ya hili janga kutokea watoto, baada ya janga la corona lilivyotokea na nilivyomuona mwanangu anavyolipokea, kwa sababu ilikuwa sasa ikifika muda tukatengana, maana hii hapa tumesha wanangu hatuwezi kubaki hapa, itakuja inaweza kaja lockdown, ni moto kao na wakawako ule. Wanangu wakatoka wakaenda Dodoma, familia tukabaki sisi pale nyumbani, kwamba bana Mungu atusaidie, hatuwezi tukahama kwa sababu maisha yetu ndio yanaendelea vile vile, ndio maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukatoka, sisi tutabaki hapa hapa nyewe, kwa sababu Dodoma mazingira kule kidogo yana nafuu na ugonjwa hujaendelea, kwa wakaenda Dodoma. Lakini kabla hajaondoka mtoto akawa analiongelea sana ugonjwa huko, anaongea akiongea kutoka moyoni kwamba la, huu ugonjwa ina maana tutaona baba zangu na nini. Kwa hiyo kuna vitu akawa anaviongea, kwa nini tunaondoka sisi afu akina baba mnabaki? Kwa hiyo mimi linigusa, kuna maneno akiongea yakana nigusa. Kwa hiyo nilichokifanya baada ya kwenda Dodoma tukafikiria na mwalimu kuongea kutunga wimbo wa corona, kwa sababu mtoto kwa uwezo alionao tunaweza tukamfikishia ujumbe wa corona. Sasa tulivyotengeneza ule wimbo tukamrudisha kuja kufanya, tukaenda kumchukua Dodoma aje akamilishe wimbo ule, wimbo wake wa corona alikamilisha. Katika kukamilisha sasa kupeleka huu wimbo kwenye vyombo vya habari ndilikuwa shughuli na kizungumzo. Kila ukienda kwenye nani, kwa mfano tunakutana na mlinzi anakuambia bwana, saizi corona hamruhusiwi kuingia ndani. Kadri ninavyozidi kuhangaika ndivyo nilipata dawa, kwa sababu na mimi kuna kipindi ambapo kuna kipindi cha nini wale wako vizuri na wanaweza wakamsaidia huyo mtoto kutokana na kipaji chake alicho nacho. Na ndio ilikuwa sababu ya kuwapata ninyi Shika Bamba 5. Na mimi nasema Shika Bamba 5 na Captain Moze.
Mpenzi mtazamaji wetu wa Shika Bamba 5, natumai umeangalia kipaji cha mtoto na umejijajia mwenyewe. Sio mimi, sio uwezo wangu, Ni uwezo wa God. Basi ungana nami next time muda kama huu, wakati kama huu huu ndani ya The Super Brand Afrika Mashariki. Tunakwambiaje? Mwanzo wa safari ndio mwisho wa safari. Nakwambia muda sio rafiki. Tukutane wakati mwingine, muda kama huu, wakati kama huu, hapa hapa ndani ya The Super Brand Afrika Mashariki. Nazungumzia Itv. Mpenzi mtazamaji wangu, hii ni Shika Bamba 5. Nikisema 5 ni 5 ya mkono, elimu, sanaa, burudani, michezo pamoja na hadithi. Oya wagwa mpondi kesa au Babylon Tinta Golo Fidiga Miase QQ. Wagwan. Usahau kutumia ile video fupi ya mwanao katika namba unayopita chini ya skrini yako. Na kwambiaje, usahau kulike na kusubscribe katika page zetu ikiwepo Facebook kwa jina la Captain Mo, bila kusahau Instagram Captain Moz. Special thanks kwa cameraman wangu amazing sana Jini Ndimbo, bila kumsahau Shapite Tena ya president wa W2W. Oye, bila kumsahau Sniper mtu mbaya aliyenifanya kung'ara na kupendeza design kama hii hapa. Till next time, muda kama huu, wakati kama huu, hapa hapa ndani ya Super Brand Afrika Mashariki. I'm talking about Itv. Sitaki nikuache vivi mpenzi mtazamaji wangu, kwa kukupenda kwangu na kuburudisha na video ya wiki. Tazama video hiyo alafu naruhusu comments zote ndani ya namba zinazopita chini ya runinga yako.
Watoto mpo tayari? Ungana na Captain Moz katika kipindi cha Shika Bamba 5 Show. Hiki ni kipindi pekee kitakachounganisha watoto wote kutoka maeneo mbalimbali na shule mbalimbali. Kipindi hiki bora pekee kitawapa fursa watoto kuonyesha kipaji chao, uwezo wao na elimu yao. Ewe mzazi, mwache mtoto wako aungane na Captain Moz katika kuwapa fursa watoto wote na kuwapatia zawadi zitakazowafanya kuonekana bora na wa kipekee zaidi. Kwa shule itakayofanya vizuri na mtoto atakayeonyesha kipaji kizuri kama vile elimu, michezo, sanaa, hadithi, uchoraji na vipaji mbalimbali vinavyohusu watoto. Ungana na Captain Moz katika kipindi cha Shika Bamba 5 Show hapa Itv.